Linakumbuka kilio cha kite Zahoro. Wimbo wa nyonga ni kigola cha soga enzi za mababu na mababu. Imetafsiriwa na vitabu vya manabii kuwa tukipata jipya tumtazame nyoka wa shaba.
CN Records. This is another sound. Rush Touches.
Zahoro mwanangu, Zahoro kitinda mimba wangu, mchezo huo acha, acha Zahoro, acha mara moja. Tumbo la mama yako linakumbuka kilio cha kite Zahoro. Wimbo wa nyonga ni kigola cha soga enzi za mababu na mababu. Imetafsiriwa na vitabu vya manabii kuwa tukipata jipya tumtazame nyoka wa shaba. Zahoro kitinda mimba wangu, afungaye kibwebwe kiunoni si bure na mchezo. Usicheze mchezo huo Zahoro. Nitakufundisha mchezo wa kurusha mayaiviza wakaduke mbele ya safari. Mwasisi wa soga simjui ni nani, ila nijuacho unafanyika msibani na kwenye miviga ya asili, tena kabila na kabila. Naomba nikuulize Zahoro, mtani wako nani? Mtani wako nani Zahoro? Nimejaribu kumuuliza kila mtu, anasema hajui, tena na yeye anakushangaa. Kitinda mimba wangu Zahoro, wewe ni mtu japo umekuwa jiba koko kwa muda. Nakumbuka tulipokutafuta na mama yako, tulikunywa mitishamba ya waganga na waganguzi wote, na kwa umaridadi wao wakatusimulia ngano.
Alright, habari za asubuhi, karibuni tena kwenye Live Tazama Entertainment. Ndio sehemu pekee ambayo ya kuweza kufanya wewe kuchangamka changamka, kama uko ofisini, kama uko nyumbani na kama ndo unaelekea kwenye mitikasi. Lakini mimi nahakikisha kwamba kabla hujaanza mambo yako unapata kupata energy ya kutosha. Leo niko na Lwitiko all the way from Morogoro. Mambo vipi mzee?
Fresh kaka.
Karibu sana, karibu sana Azam TV.
Asante, asante. Asante, asante kaka.
Yes.
Ndio.
Nyimbo nzuri nimependa. Kwanza idea ni naona ni tofauti kabisa ukilinganisha na muziki mengine ambayo iko kwenye Bongo Flava, let's say Singeli, sijui hip hop, R&B. Hii kitu ni tofauti, imekaa kiasili na kiutamaduni fulani.
Ndio, ndio.
Je, hasa walengwa hasa ni nani wa muziki huu?
Walengwa wa muziki huu ni watu wote katika jamii, lakini kwa maudhui mazima ya wimbo wa Zahoro kwa mfano yanawalenga sana vijana ambao wameacha maadili ya kale ambayo tumejifunza kutoka kwa wazazi kwa mababu zetu, tumeachana navyo. Sasa tunajaribu kuwakumbusha.
Okay.
Sasa nimetumia taswira ya Zahoro kwa kuwakilisha tabaka la vijana wote ambao wanaenda kinyume na tamaduni zetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Katika Zahoro nimeona kama unamkemea mtoto hivi. Eh? Kuna maana gani imejificha pale?
Maana iliyojificha kwanza ninamkemea kwa sababu anakwenda kinyume, lakini maana iliyojificha pale ni kama nilivyosema, ni kwamba shairi ni la kitaswira, kwamba kwa kutumia taswira ya Zahoro kuna vijana wengi, kuna mienendo wanaenda ndivyo sivyo, wanaacha vitu vya kale, wanaacha maadili, wanaacha, kuna vitu vingi ambavyo watu wakubwa zetu wanatufunza vijana, lakini kutokana na usafiri wa teknolojia hii, ninazungumzia usafiri maana nazungumzia wimbi la teknolojia lililopo, linapelekea vijana wengi kuona kama yale hayafai tena, wao ndio wako vizuri, wao ndio wanafanya sahihi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ninajaribu kuwakemea, lakini namtumia Zahoro.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yeah, Zahoro ni kama picha tu.
Hii style ya kipekee kabisa.
Ndio, ndio.
Kabisa kabisa. Lakini kuna watu ambao nishapita kwenye page moja ya YouTube ya kwako, nikaona kwamba kuna watu wanalalamika kwamba hii style naona kama unamuiga sana Mrisho Mpoto.
Ndio.
Ni kweli?
Naweza nikajibu kwa namna mbili.
Ehe.
Kwa namna ya kwanza ni kwamba kugani mashairi kila mtu anagani. Kila mtu anaweza kagani, walishaanza kugani kina, kuna mtu aligani shairi inaitwa KwaZulu Natal South Africa kule. Koffi Olomide akiimba huwa na gani, kuna maneno anaongea, utakutana ongea ongea, zile ndo gani zenyewe. Na kwamba kumwiga mtu fulani si kweli, kwa sababu kugani mashairi hata Mrisho pia kafundishwa. Kafundishwa na mtu anaitwa, ambaye ni role model wangu, huyo mtu anaitwa Mgunga Mwamnyenyerwa, ndiye mwalimu wake.
Yes, yes. Yes.
Lakini kwa namna nyingine pia Mrisho ni swaiba wangu. Mrisho ni sana.
Swaiba yako sana kutosha.
Juzi nimetoka kuongea naye tu, tuna mipango yetu mingi.
Sawa sawa.
Lakini Mrisho vile vile ni mwalimu wangu, amenifundisha pia.
Okay, okay.
Amenifundisha, lakini hajawahi kunipiga tafu kwenye music ya. Ila kwenye kunifundisha kugani mashairi, kuperform jukwani mashairi. Nakumbuka kuna mchezo mmoja aliuandika unaitwa Usingizi Mzito.
Okay.
Ulikuwa una mashairi na mimi nilikuwa na mhusika mkuu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilimeza mashairi ndio ananielekeza ukigani mashairi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Okay, okay.
Lakini mpaka sasa hivi ile knowledge inanisaidia. Naenda nayo pia.
Sawa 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 sawa.
Yeah.
Nyimbo ni mpya zote mbili umezitoa kwa mpigo hizi hapa.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeah. Umezitoa muda gani?
Kuna moja ilitoka, ilikuwa ni mwezi wa 3, nyingine imekuja kutoka mwezi wa 6 ulikuwa.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Vipi kwa upande wa shows?
Shows namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu nimeanza kupata sasa hivi.
Okay.
Japokuwa si kubwa, hazina malipo makubwa, lakini ninachojua mimi lazima ili uende hatua fulani kuna hatua unaanza nayo. Kwa nina imani kwamba hivi ninavyoanza ndio nakwenda juu.
Sawa sawa.
Yeah, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Tukizungumzia kwa upande wa mashabiki na wadau wote ambao wa mziki wa Bongo Flava, kichana na Bongo Flava, miziki yote ambao wewe unaimba pia tofauti kabisa, vipi wameupokeaje na wewe unawachukuliaje mashabiki zako?
Aisee, wamepokea vizuri. Wanapenda. Lakini sasa shida ni kwamba wanataka tutoe mara kwa mara au nitoe mara kwa mara. Sasa uandishi wa ushairi una tofauti kidogo. Ushairi tunafikiri, ushairi tunajenga picha, nampelekea nani, kwa nini nampelekea, niandike nini? Umeona? Sasa ukiangalia utakuta unatumia muda, huwezi kufanya kitu cha hapo hapo. Tofauti na wenzetu wa Bongo Flava.
Hapo hapo pia nilikuwa nataka nijue, yani kwa sababu hii style ni ya tofauti. Yani mnatumia muda gani kuandaa mashairi?
Zahoro nitumia miezi 3 kuandika. Bwegenazi nimetumia mwaka. Kwa maana naandika nafumua. Naandika nafumua hapa hapa fai. Naandika nafumua. Sasa inafika mahali utakuta kuna jamii inalalamika, utakuta mbona mnabana unanandi sana. Kwa mfano Bwegenazi wewe unakwambia yani umeweka taswira kiasi kwamba unatufikirisha sana.
Mtu anaumiza kichwa kufikiria yani neno moja lakini litamchukua muda.
Yes, mtu anaumiza kichwa. Lakini sasa mwisho wa siku mwandishi Shaban Robert anasema kwamba lugha ya Kiswahili na pambo lake.
Yes.
Pambo la lugha ya Kiswahili ni ushairi. Kwa tunapotengeneza ushairi tunavyoupamba kwa lugha maridhawa, lugha mahususi, tafsiri yake ni kwamba tunaipa hadhi lugha yetu ya Kiswahili.
Sawa sawa. Safi kabisa, safi.
Sio tuimbe tu tuweke lugha ambayo tunasema lugha ambayo haijavaa nguo, hapana. Sasa hivi Bongo Flava nyingi zinaimbwa lugha zisizovaa nguo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ifike mahali lazima lugha yetu ya Kiswahili tuipambe, tuivalishe nguo, tuirembe, ipendeze, watu waseme yes, hii lugha.
Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Ndio yale yale uliosema kwamba vijana wengi wamesahau zile tamaduni zetu na mambo mengi ambayo tumefunzwa kutoka kwa wazee.
Hii wamesahau. Yeah.
Kweli, na ndio maana tunapotea Bongo Flava sasa hivi, kila nyimbo utaisikia iko wazi kabisa.
Si tu wazi zimekuwa Big G, yani kwamba unasikiliza siku moja kesho haina kazi.
Ukitafuna basi maisha utamu unatupa.
Yeah.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, tunaweza tukacheki burudani fupi kutoka kwa Lwitiko. Nyimbo yake inaitwa Zahoro.
Ya Bwegenazi.
Another sound. Ashakum si matusi Bwegenazi. Dibaji iliyoandikwa na mitume na manabii ilikusudia mema, kumtoa huyu hapa na kwenda kule kwenye heri. Haikuwa dhahiri kuruhusu harufu ya ubani na udi kutaraji pepo. Mantiki ni kuona lulu tena mng'ao wenye gharama. Huijui kesho yako Bwegenazi. Mwambie mkwezi utashuka jua likikupiga. Sidhani kama atakuelewa. Anajua fika kuwa una macho matatu ila hauoni. Bwegenazi, kijijini wakongwe na wandewa ni wazee. Wakikwambia ukoo ule oa na ule usioe, wana maana yao Bwegenazi. Na ukiambiwa chochote nje ya hapo, tupa kule Bwegenazi. Ila wakiongeza sentensi moja zaidi, moja tu, moja tu, Abdalla kichwa wazi anapunga upepo, ujue hujafunga zipu Bwegenazi.
Binadamu tumeumbwa kusikia na kuelewa.
Funga mara moja.
Vipi mwenzangu, masikio umeweka pambo takisikia? Binadamu tumeumbwa kusikia na kuelewa. Vipi mwenzangu, masikio umeweka pambo takisikia? Bwege nazi macho matatu ila au honi. Bwege nazi macho matatu ila au honi. Yeah.
Maneno yaliyokaa uchi, tena uchi wa mnyama, ndio yaumizayo moyo Bwegenazi. Wakati mwingine husababisha hadi kifo. Bwegenazi, wahenga walitupa miale ya moto midomoni, wakaona haitoshi, wakatupa fimbo na mikwiji tukaze viuno vyetu. Bwegenazi, kujitambua ndio uhai wa kwanza. Fikiria, ningeumbwa kuku ingekuwaje? Kula kuchakua jalalani, mapenzi kukimbizana, kulala saa 12 jioni. Mbaya zaidi, nikikomaa nachinjwa, naliwa Bwegenazi, naliwa. Shukuru mimi ni binadamu, shukuru mimi ni binadamu Bwegenazi. Nikikukosa kwenye chakula nitakufuata juu ya mti. Kwa heri Bwegenazi, kwa heri.
Binadamu tumeumbwa kusikia na kuelewa. Vipi mwenzangu, masikio Umeweka pambo takisikia.
This is another sound.
Binadamu tumeumbwa kusikia na kuelewa.
Rush Touches.
Zahoro mwanangu, Zahoro kitinda mimba wangu, mchezo huo acha, acha Zahoro, acha mara moja. Tumbo la mama yako linakumbuka kilio cha kite Zahoro. Wimbo wa nyonga ni kigola cha soga enzi za mababu na mababu. Imetafsiriwa na vitabu vya manabii kuwa tukipata jipya tumtazame nyoka wa shaba. Zahoro kitinda mimba wangu, afungae kibwebwe kiunoni si bure na mchezo. Usicheze mchezo huo Zahoro. Nitakufundisha mchezo wa kurusha mayaiviza wakanuke mbele ya safari. Muasisi wa soga simjui ni nani, ila nijuacho unafanyika msibani na kwenye miviga ya asili, tena kabila na kabila. Naomba nikuulize Zahoro, mtani wako nani? Mtani wako nani Zahoro? Nimejaribu kumuuliza kila mtu, anasema hajui, tena na yeye anakushangaa. Kitinda mimba wangu Zahoro, wewe ni mtu japo umekuwa jiba koko kwa muda. Nakumbuka tulipokutafuta na mama yako, tulikunywa mitishamba ya waganga na waganguzi wote, na kwa umaridadi wao wakatusimulia tarihi, ngano, visasili pamoja na vigano, ila soga waliziacha. Unajua kwa nini Zahoro? Unajua kwa nini? Ukiona mrefu anazama, ujue mfupi kashakufa mwanangu. Mayaiviza yapo, nitakupa uwarushie wakanuke mbele ya safari.
Zahoro kitinda mimba wa Zahoro baba kitinda mimba wa kitanda kizayara Zahoro baba takufundisha mchezo wa zamani, acha wa sasa. Zahoro, Zahoro baba, Zahoro, Zahoro baba.
Purukushani za mzee Kipara zisikutie tumbo joto Zahoro. Fikiria mara mbili. Nusu saa ina jeuri ya kubeba mwongo wa karne nzima. Yalotufika yanatutosha Zahoro. Tafakari kesho yetu mwanangu, viganja na vinywa vyetu. Ni kweli tiba hisia kaburi, ila mkubwa akikushauri tu ujue ni amri Zahoro. Achana na mchezo huo mwanangu, nitakufunza kidalipoo wakalale nacho. Kitinda mimba wangu Zahoro, waliofungwa minyororo kuuzwa, matokeo ni sisi mwanangu. Katika miili yetu kuna maeneo vigumu kutia kufuli wala mnyororo. Mimi ingekuwa amri yangu, tungesoma andiko la ushuhuda wa mifupa. Kwa kuwa tumetingwa na hekaya za binuasi, acha nikuase mwanangu. Dunia hujaumbiwa peke yako Zahoro. Wanaume wako usiutumie vibaya mwanangu. Mchezo wako una athari, kukupoteza kwenye ramani au baadaye utupe shida na mama yako. Achana na mchezo huo Zahoro. Nitakufunza mchezo wa tobobao au mpira wa sodo ukacheze nao. Acha Zahoro, acha mwanangu, nakusihi, acha Zahoro.
Alright. Bwana, hiyo ndio burudani fupi, ngoma mpya mbili kabisa kutoka kwa Likito, Zahoro na Bwege Nazi. Bwege Nazi umemshirikisha Amini, eh?
Ndio. Bwege Nazi Amini, Zahoro nimemshirikisha Sajina.
Sasha. Huyu Amini, imekuwaje mmekutana vipi mpaka mkatengeneza ngoma kama hiyo?
Sawa. Amini ni shabiki, mimi nilikuwa namshabikia Amini muda mrefu sana.
Unamkubali sana.
Namkubali sana, na katika fani yangu ya ushairi nisema kwamba lazima nitakuja kufanya naye kazi.
Sawa sawa.
Lakini nimempataje pateje ni kwamba Amini ana urafiki na mtoto wa dada yangu, kwa hiyo ni marafiki kwa muda mrefu sana. Kwa baada ya kumuelezea hiyo situation akaniambia wala haina shida, nitaongea na Amini. Kwa akaongea na Amini, baada ya kuongea naye ilikuwa rahisi sana kuleta ubishi, akapenda mashairi yangu akasema safi sana.
Ndio.
Aliona ni surprise kwamba je kuona mtu anafanya mashairi zaidi ya Kaka Mrisho. Kwa hiyo akaona da, hebu ngoja tufanye, akapenda sana.
Sawa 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 sawa.
Akapenda, yeah.
Na tupe maana ya Bwege Nazi. Nini maana yake Bwege Nazi?
Bwege Nazi namzungumzia mtu kaidi. Kaidi kwenye jamii, yani haamini kwamba kwenye jamii kuna watu wanaweza kumwambia kitu. Kwa hiyo wanamwambia kuna vitu vingine wanamwambia mpaka vya hatari.
Ndio, ndio.
Sawa. Wanamwambia kuna vya hatari kama hivi tukikwambia kwamba Abdalla Kichwawazi anapunga upepo, ujue hujafunga zipu.
Ndio.
Tunashindwa kukwambia moja kwa sababu huelewi.
Ndio.
Kwa hiyo Bwege Nazi ni mkaidi.
Ndio.
Hataki kuelewa.
Sawa sawa.
Sasa mtu yeyote kwenye jamii mwenye tabia ambazo kwa sababu wakubwa akisema hata wenzio akimshauri mazuri hataki kuelewa, basi huyo ni Bwege Nazi mwenye macho matatu lakini haoni.
Ndio, ndio. Kwa nini umechukulia mfano wa nazi? Kwa sababu nazi ni ngumu vile au
Nazi imejaliwa macho matatu, lakini haioni chochote kinachoendelea duniani. Kwa hiyo nimetumia nazi kwa sababu ni taswira ambayo nahisi itakuwa rahisi sana mtu kutengeneza uwiano kwamba ila kweli nazi na macho matatu alafu hamna kinachoendelea duniani, hakuna kinachojua.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Lwitiko, ukiwa kama wewe mnafanya style za mashairi hizi, ni watu wazito sana ambao mnajua mashairi mengi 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 sana. Na kama unavyoiona tasnia ya mziki sasa hivi kama ilivyosheg, kama ulivyosema mwenyewe kwamba sasa hivi mziki mtu anatoa, ni kweli mtu anatoa mziki sasa hivi, siku moja tumekaa imesikilizwa, kesho ipo uisikii. Nini kifanyike ili turudishe ile hadhi au ladha ya mziki nchini Tanzania?
Sawa, ni jambo la kwanza. Kwanza kila msanii atambue anafanya nini na anafanya nini katika lugha yake ya Kiswahili, kwa sababu mwisho wa siku tunasema kazi zetu zote za fasihi zina nia na madhumuni ya kukuza lugha ya Kiswahili. Sasa nitakapokuwa naimba maneno mawili, narudia neno hilo mwanzo mpaka mwisho wa wimbo, tafsiri yake sio kwamba nataka ni lugha iende mbele, sio tafsiri yake.
Sawa sawa, sawa sawa.
Cha kufanyika ni kwanza tutambue kwamba tuna mchango mkubwa wa kuisukuma mbele lugha ya Kiswahili, hicho cha kwanza.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini cha pili tuna mchango pia kufanya mataifa mengine, watu wengine watambue hadhi yetu. Tunapozungumzia hadhi yetu ni swala zima la unapoimba matusi katika lugha ya Kiswahili, tafsiri yake ni kwamba nyinyi hamna kitu, ni hamna maadili wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tujitahidi kutambua thamani yetu, kutambua tamaduni zetu, kujitambua sisi ni akina nani, kwa sababu msanii ni kioo kweli kweli.
Ndio, cha jamii. Sawa sawa, sawa sawa.
Sawa, naweza nikaa niko hapo kutokana nitazama na kujifunza kutoka kwangu.
Na sio kitu kidogo kabisa.
Kwa kama mimi ni kioo, basi hata lugha ninayotumia katika uandishi wangu, hata maudhui ya kazi zangu, lakini pia nisiwe naandika wimbo kwamba sasa hivi wanasema ni biashara.
Ni biashara, yes.
Tunaangalia biashara.
Yes.
Kuna mtu anaimba neno moja nakupenda, litaanza mwanzo wa stanza ya kwanza, chorus mpaka mwisho. Yaani kwamba kana kwamba Kiswahili kimeishiwa maneno, sio kweli. Kiswahili kina maneno mengi sana sana sana, tunapaswa tuyatumie.
Ndio, sio kweli. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa wasanii ni cha muhimu ni kujitambua katika kazi yao, wanatakiwa wafanye nini, ndio la msingi.
Sawa sawa. Hizi nyimbo zote mbili zimepita production gani?
Production zote zimefanyika kule kule, nimefanyikia Morogoro.
Morogoro.
Morogoro kuna studio inaitwa
Na nimeona hata video pia mandhari yake ni ya Moro ile, nimeona milima milima kule nyuma, ni Morogoro kule yote.
Morogoro. Ni Morogoro kote. Audio nilifanyia CN Records na video moja nilifanyia kwa director moja anaitwa Tasen ile ya Zahoro, lakini nyingine nimefanyia kwa director moja wa hapa hapa Dar es Salaam. Yeye alikuja kule kuifanya.
Ndio, ndio.
Anaitwa Machiavelli Production.
Machiavelli, okay. Okay.
Machiavelli ndo alikuja kufanya.
Okay, okay.
Yeah.
Wadau wako wa Morogoro wanasemaje? Nao pia wamekupokeaje?
Wamenipokea vizuri mno. Changamoto ni ile ile tu kwamba wanataka kazi mara kwa mara, washazoea kazi.
Jizidi.
Sasa mimi naandika taratibu, lakini kuna kingine nimefanya na kazi nyingine ya Bele 9, nitaitoa so muda mrefu sana, imeshakamilika.
Okay. Mshaifanya hiyo tayari? Ah, bana, hiyo naisubiria sana.
Yeah, imeshakamilika, inaitwa Binadamu.
Okay.
Lakini kuna nyingine inaitwa Mama nimetengeneza pia, kwa nita release mbili tena.
Okay. Hizo ni audio, bado hamjafanya video.
Video ndo niko kufanya hii ya Mama, baadaye Bele, kwa sababu Bele ametoka kutoa nyimbo yake, kwa amesema kwamba ngoja kwanza nimalize ku promote pia kazi yake isikike vizuri, afu ndo tutafanya video.
Ndio, ndio.
Yeah.
Kwa upande vipi wa kiki? Mtu siku hizi toe nyimbo lazima toe kiki ndo atoke. Kweli?
Mimi sio
Unaamini hiyo?
mimi naamini katika ubora wa kazi, siamini katika kiki. Yaani kazi yako ikiwa bora ni kiki tosha. Si ndio? Kwa mfano hapa mmenipa airtime, nashukuru kwamba mmetoa mchango mkubwa.
Sawa sawa.
Watu wakiona tu tayari kama mimi ni mzuri, watu kuna kitu kitafanyika.
Of course. Of course.
Hata kama atanipigia simu mtu mmoja au watu wawili, impact inatosha.
Yes, yes. Yes, yes.
Lakini kiki sio kwamba sio mara nimefumwa nafanya mimi, hapana.
Na kweli, ni kweli. Na Azam brand kubwa, mtu yeyote akikuona hapa, yani ujue tushatoboa.
Siamini katika hiyo. Yeah. Tuna drive.
Mimi naomba kitu kimoja tu, tupate burudani yani.